Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na mwanadada Zari the Boss Lady, mrembo kutoka South Africa. Hapa bwana ameweza kujibu kuhusiana na watu ambao wanakuwa wanamsema sana, hasa Mange Kimambi pamoja na wapinzani wake wengine kuhusiana na issue nzima ya Zari the Boss Lady bwana kutoka kimapenzi na huyu jamaa anaitwa Kipsi. Na huyu jamaa watu wanamuona ni mdogo sana, so inapelekea mpaka watu waanze kumuita Kibenten, kwamba bwana Zari the Boss Lady anatoka na Kibenten chenye umri wa mtoto wake ambaye ni mtoto wake wa kwanza yule Pinto. Watu wanakuwa wanamlinganisha sana huyu jamaa pamoja na Pinto. Kwa Mange Kimambi ni moja kati ya watu ambao wanamcheka sana Zari the Boss Lady na kumtania sana na kusema kwa nini usitafute mtu wa saizi yako, kwa nini usitafute mtu wa umri wako ambaye atakuheshimu, atamtaishi vizuri kwa kuheshimiana kuliko kucheza na hao vibenten, kwa sababu Zari the Boss Lady bwana, inavyoonekana ni kwamba toka ameachana na Diamond Platnumz ni mwanaume mmoja tu ambaye alitoka naye na alikuwa ni mtu mzima, yule ambaye alikuwa anaitwa Dark Stallion. Lakini kuanzia kwa JK Chopa, wakaja wengine wakaja wengine mpaka kuna jamaa yule mwingine pia ambaye alikuwa anahusishwa na skendo zile chafu chafu kidogo nini, lakini South Africa fresh. Yule pia wakasema kwamba anatoka na Zari the Boss Lady, lakini akaja JK Chopa, amekuja tena huyo Kipsi. Wote hao watu wanakuwa wanaona kama ni watu ambao ni wadogo, unaona bwana, ni wadogo. Kwa hiyo manake tunaona tukasema kwamba Zari the Boss Lady alifunguliwa mlango au Diamond Platnumz alifungua mlango wa Zari the Boss Lady kuwa na hawa wanaume ambao ni wadogo kiumri kwake, kwa sababu tukianza na Diamond Platnumz ni mdogo kiumri kwa Zari the Boss Lady, unaona bwana. Tukija kwa Kipsi, tukija kwa JK Chopa, wote hao walikuwa ni wadogo kiumri kwa Zari the Boss Lady. Sasa Zari the Boss Lady bwana ameweza kujibu kuhusiana na hizo tuhuma na amefoka kweli kweli, amefoka kweli kweli. Kikubwa ambacho Zari the Boss Lady anakisema ni kwamba mbona wapo watu wengi tu ambao wanadate na vijana wadogo, lakini tatizo linakuja ni kwa Zari the Boss Lady. Na anasema kwamba huyu mpenzi wake sasa hivi ana zaidi ya miaka 30, anaelekea 31. Tumsikilize hapo Zari the Boss Lady akifunguka.
Why are you dating a younger man? And actually people coming to say, oh, your son is so cute. No, my boyfriend is not young. My boyfriend is 30 going 31 in December. So he's not young. He does look young. I am literally turning 42 this year, but you wouldn't tell. Unless if you know me, unless if you know, oh, she's got older kids. If you happen not to know me, for instance, if you didn't know me before, and I pop up with Latifa and Nilan, you would probably think, oh, those are the only kids that she's got. But you know, it kind of looks like she's too old because she has kids. Forgetting some of us had babies when we were young and we started growing our kids. So why is it when men date younger girls, it is okay when it's the opposite? Society. Society, amen.
So kama ambavyo tumetoka kusikiliza, huyu hapa akaja akasema kwamba du, kweli Mungu hakupi vyote, Mungu hakupi vyote. Zari the Boss Lady by the way anasema yeye ukimwangalia kimuonekano huwezi kujua kama anatimiza miaka 42. Kuna wengine pia akiwa na Tifa na Nila ni unaweza ukadhani kwamba ndo watoto wake wa kipekee alionao, kumbe ana watoto wengine wakubwa tu. Kwa muonekano wake hauonekani kwamba eti ni bibi kiasi kwamba eti ashindwe kudeti na Kipsi. Muonekano wake haumzuii yeye kudeti na Kipsi. Kwa sababu muonekano wake bado anaonekana kabisa ni binti mbichi, kama ambavyo anasema yeye kwamba ukimwangalia usoni kama mtoto wa miaka 18, matendo yake kama mtoto wa miaka 16, muonekano wake kama mtoto wa miaka 20, sijui ni nini. Huyu akaja akasema kwamba yani najisemea Zari pamoja na uzuri wake, hela na pamoja na kila kitu, lakini kwenye mahusiano akapigwa na kitu kizito kichwani. Kwamba Zari the Boss Lady pamoja na kila kitu ambacho anakimiliki, lakini kwenye mahusiano hapo amepigwa na kitu kimoja kizito kichwani. Huyu akaja akasema kwamba Yani nimewaza hivyo hivyo, Mungu akupe vyote ise, kila kitu kwenye masuala ya mahusiano. Zari the Boss Lady anasema kwamba Mungu hakupi kila kitu kwenye swala la mahusiano. Zari the Boss Lady anatia aibu vibaya sana. Huyu akaja akasema naogopa kucheka asije akanipiga block. Huyu akaja akasema kwamba she deserve more than that. Mwingine akaja akasema kwamba kweli unaweza kuwa na mpenzi ila hukai na wanaume. Kweli unaweza kuwa na okay, kweli unaweza kuwa na mapenzi lakini hukai na wanaume. Mwingine akaja akasema kwamba anasema kwamba pesa nayo sasa akatafute wastaafu wa nini? Kwamba kama ni pesa Zari the Boss Lady anayo, akatafute wazee ambao wameshastafu wa nini? Hiyo wazee kama wale wanatafutwa na wale ambao kidogo life lao kidogo halieleweki. Kwa sababu kwamba kweli kabisa hataki shobo na wazee wastaafu. Kwa sababu kwamba talk mama anasema kwamba you are the boss lady. Mwingine akaja akasema dunia inamzuzua huyu mwanamke, kwa sababu kwamba yani mtihani kabisa. Yeye akaja akasema kwamba yeye ana miaka ngapi kwani? Huyu akaja akasema na miaka 50. Yeye akaja akasema kwamba asitake kutumia nguvu nyingi sana kujitetea, atafute zee lenye lenzie, aache kubemenda watoto wa watu. Sasa kwamba Mungu hakupi vyote aisee. Mungu hakupi vyote aisee. Huyo mwingine akaja pia akasema, anasemaje huyo? Anasema kwamba yani najisemeaga Zari the Boss Lady pamoja na uzuri wake, hela na kila kitu, lakini kwenye mahusiano zero. Huyo akaja akasema kwamba tozo zisha tuchanganya Zari we date na date hata na mtu wa miaka 19. Hatukufuatilii. Huyu mwingine akaja akasema kwamba Kajala mbona ni mkubwa kwa Harmonize na watu wa msemi. Huyu akaja akasema kwamba so what, learn to mind your own business, okay? Age is just a number. Huyu akaja akasema kwamba the last time I checked you are not Kajala, so shut up. Huyu akaja akasema kwamba anasemaje? Anasema kwamba for your information my point is it's normal to date a young boy. Sio kujibu without understanding. Huyu akaja akasema kwamba uongo Tanzania tatizo, mnapenda sana mambo ya uongo. Huyu akaja akasema kwamba age is just a number. Huyu akaja akasema kwamba if age is just a number then huyu akaja akasema kwamba kikubwa mnapendana basi, kila mtu atazikwa jeneza lake. Ukisikiliza ya walimwengu unaweza kufa kabla ya siku zako. Yaani mtu anataka mpaka kupangia wa kudeti naye. Jamani, mimi binafsi nikipata mbaba ako na miaka 72 fresh, ili mradi ananipenda. Anasema duniani kikubwa ni upendo. Anasema dhambi zipo tu, mtu anayekutukana na anaye kwamba mtu anayekutukana na anayeua wote ni jehanamu moja. Huyu akaja akasema kwamba mbona huyo ni babu yako kabisa ndugu yangu, nataka ukadeti na babu yako. Haya bwana.